A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, ikiwa tunaendelea na darasa zetu hizi za kusherehesha ujumbe wa Al-Imamu Zainul Abidin, ujumbe ambao ni maarufu kama Risalatul Huquq, ujumbe uliobeba haki mbalimbali. Leo hii tukiwa tupo katika sehemu ya 4 ya darasa yetu hii, tukielezea na kutupia jicho haki ya nafsi kwetu sisi wanadamu. Nafsi zetu zina haki gani, au ni zipi haki za nafsi kwetu sisi? Tabaan, tuliangalia katika darasa iliyopita baadhi ya aya ambazo zilikuwa zikitueleza nafsi masira yake ni yapi na ni kipi ambacho nafsi ilikichukua, ni kiaga gani ambacho nafsi ilikichukua tangia zikiwa katika haiatu dhar. Tukaelezea kwa upana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya akiwa anasema, wa idh akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyatahum. Aya hii tuliielezea kwa mapana zaidi. Katika nukta tu ambayo tunatakikana tuielezee sasa hivi ili tuingie katika ushahidi mwingine, tumwangalie Allama Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi katika Mizani amesemaje kuhusiana na hii aya. Allama anasema kwamba hii aya tadhkuru lmithaq min bani adam ala rububiya, la ilaha illa Allah, kwamba hii aya inachukua kiaga, inataja, inaonyesha kiaga kwa mwanadamu kwamba ni wanadamu walichukua kiaga kwamba watamtii Mwenyezi Mungu, nafsi hizi zitakuwa ni zenye kumtii Mwenyezi Mungu. Kiaga hicho tangia azal, kama wajhi wa kwanza tulivyoelezea unavyosema. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni kitu ambacho automatically inatakikana nafsi zetu tuzipeleke kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ana maneno mazuri anasema, wahiya min adaqi al-ayati al-qur'aniyya ma'anan wa a'jabiha nadhman. Aya hii maana ina maana daqiq sana katika aya za Qur'ani. Allama Tabatabai anasema walmurad, na makusudio ya haya hii, anna akhadhna dhurriyatahum, kwamba sisi akhadhna, yani bimaana akhrajna, tumewatoa kizazi chao, tumekitoa kizazi chao, min dhuhurihim, kutoka katika migongo yao, wa ashhadnahum, na tukawashuhudulisha ala anfusihim, kwenye nafsi zao wao wenyewe, fa'tarafu birububiyatina, wakakiri kwamba watakuwa ni wenye kutuabudu sisi, wakakiri kwamba sisi ndio tunastahiki taa kwa wao. Fatammat lana alhujja, kwa ajili ya kukiri kwao sisi ikawa tumeshatimiza hoja, hatuna tena hoja kwa wao. Fatammat lana alhujjatu alaihim yauma alqiyama, siku ya Kiyama tayari tunayo dalili, tunayo hoja sisi ya kuweza kumwadhibu yule ambaye hatotutii. Mwenyezi Mungu anasema maneno hayo kwamba tayari tunayo hoja kwa yule ambaye hatotutii, yule ambaye hatomtii Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama asije akaleta dharia kwamba oh, sijui ilikuwa hivi. Hapana, tayari tulishachukua kiaga kwao na tayari hoja tunayo ya kuweza kuwaadhibu.
Anasemaje? Walau lam nafal hadha, lau tusingelifanya hili, walam nushhid kulla fardin minhum ala nafsihi baada akhadhihi, na tusingemshuhudilisha kila mtu, tusingemshuhudilisha kila mtu mwenyewe baada ya kumtoa. Fa in kunna ahmalna alishhada min ra'sin, kama tungelikuwa sisi tumepuuzia huu ushahidi ala ras min ra'sin, falam yushhid ahadun nafsahu wa anna Allaha rabbuhu wa lam ya'mal wa lam ya'lam bihi la aqamu jami'a alhujjata alaina yawm alqiyama. Alama anasema kwamba lau Mwenyezi Mungu sasa anasema lau tungelikuwa sisi hili tumelipuuzia na hatukuzishuhudilisha hizi nafsi zao na hatukuwaambia kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo Bwana wenu na wakafahamu hilo, anasemaje? La aqamu jamia alhujja, siku ya Kiyama wote wangekuwa ni wenye kuleta dalili alaina, juu yetu, yani kwa Mwenyezi Mungu, biannahum kanu ghafilina fi dunya an rububiyatina, kwamba katika dunia ni wenye kughafilika na uungu wetu. Wala taklifa ala ghafilin wala muakhadhatin, na taklifu kwa yule ghafil hakuna, wala muakhadha, na wala hatuwezi sisi tukamwadhibu mtu ambaye ni mwenye kughafilika. Kwa ajili ya hiyo Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa idh akhadhna, kwamba kiaga tulikichukua tangia kipindi hicho. Wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala. Kwa hiyo tunakuta kwamba aya hii peke yake tu, lau tungelitosheka na aya hii inatosha kuwa ni darasa, kwamba inaonyesha ni jinsi gani tuna wadhifa wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaonyesha ni jinsi gani nafsi zetu inatakikana tuzipelekee kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hilo swala ni wajibu na wala si ombi. Na viaga hivyo sisi wenyewe ndio tumevichukua kwamba tumtii Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe tumekubali kwamba Mwenyezi Mungu yuwastahiki kutiiwa. Kwa hiyo ni wadhifa, ni wajibu kwetu sisi kuhakikisha tunamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, nafsi inahitaji kulelewa, nafsi inahitaji malezi, nafsi inahitaji tarbia iliyokuwa nzuri, atarbiyatun salima, tarbia iliyokuwa ni nzuri. Nafsi inatakikana uilee vizuri. Nafsi vile unavyoipeleka ndivyo itakavyokuja. Angalia leo hii, labda nikurejeshe katika kisa cha watoto wa Adam alayhi salam, aliyekuwa ni Qabil na Habil. Qabil leo hii nafsi yake inampelekea, inampendezeshea yeye amuue nani? Amuue ndugu yake. Katika Quran Suratul Maida aya 30, Mwenyezi Mungu anasemaje? Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Fatawa'at lahu nafsuhu zayyanatuhu, nafsi yake yenyewe ikampendezea, ikampelekea kwamba mimi nitakuua wewe, kutokana na vitu visivyokuwa na maana, vitu ambavyo havina msingi, vitu ambavyo havina mantiki. Lakini kwa sababu alishindwa kuikontrol nafsi yake, tawaat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha min alkhasirin. Kwa sababu hakuipa nafsi malezi, ile nafsi ikawa katika baadhi ya maana wanasema maanahu shajaatuhu nafsuhu ala qatli akhihi, ile nafsi ikamshajiisha yenyewe, ikawa inamshajiisha, bwana muue huyo, ukishamuua huyu utakuwa umeshamaliza huu mzozo. Maradhi ya nafsi, kutokuilea nafsi katika mambo mazuri, kutokuimiliki nafsi yake, nafsi inakuja inakumiliki wewe. Katika historia, kwa sababu Qabil kabla yake historia inasema kwamba hakukuwepo na machafuko ya watu kuuana uana. Kwa hiyo alikuwa hajui ni jinsi gani anaweza akamuua yule ndugu yake. Nafsi inamtuma kwamba amuue, lakini atamuua vipi? Haelewi nini maana ya kuua. Ibilisi akaja katika sura ya ndege, Alivyokuja katika sura ya ndege, akamchukua ndege mwingine, palikuwa pana mawe mawili, akawa anampiga kati ya yale mawe mpaka akafariki. Alivyofariki yule naye akaona, aha, kumbe kuua ni huku, naye akamchukua yule ndugu yake Habili, na yeye akamuua kama vile ambavyo yule Ibilisi amefanya. Alishindwa kuidhibiti nafsi yake, alishindwa kuikontrol nafsi yake, nafsi ikampelekea kwenye kufanya maovu. Kwa hiyo nafsi usipoidhibiti, nafsi inakukontroli wewe. Usipoikontrol nafsi yako, nafsi yako inakukontroli wewe. Na ndio maana Al-Imamu Zainul Abidin anasema kwamba haki ya nafsi kwetu sisi ni kuantastaamilaha. Angalia, ni kuitumia hiyo nafsi. Nafsi ni kama bidhaa, wewe ndio unatakikana uitumie. Antastaamilaha bitaati llahi azza wa jal, uitumie kwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Usiache nafsi ikakutumia wewe kwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia leo hii watoto wa Nabiullah Yusuf ala nabiyina wa alihi salatu wassalam. Angalia watoto wa Nabiullah Yusuf walivyofanya, wanaingiwa na husda, wanaingiwa na chuki, wanaingiwa na wivu, wanaamua kumchukua ndugu yao kumtupia kwenye nini? Kwenye kisima. Yaani lengo lao ilikuwa ni kumuua, kwa sababu walijua sasa tushammaliza, amekufa. Kwa sababu wengine walitaka wamuue pale pale. Sasa basi la, mtupeni kwenye nini? Kwenye fi ghayabati ljub, katika kisima, mtupeni kwenye kisima. Lengo ni kwamba wamuue. Wanaamua kumpoteza ndugu yao kwa sababu ya nini? Ya nafsi. Nafsi zao walishindwa kuzikontrol. Wanatoka hapo katika suratu Yusuf aya 18, Mwenyezi Mungu anasema wajau ala qamisihi bidamin kadhib qal Yaqub, anawaambia watoto bal sawalat lakum anfusukum amra, nafsi zenu ndo zimewapambia mfanye hili jambo nyinyi. Kwa sababu Yaqub baada ya kwenda na ile nguo wakasema kwamba la, nani mbwa mwitu ndio amemla huyu Yusuf. Yakubu akaangalia ile nguo, alafu akawa anajiuliza katika nafsi yake, lau kama ni kweli huyu angekuwa ameliwa na mbwa mwitu, ni lazima hii nguo ingelikuwa imechanika, lakini mbona nguo ni nzima eh? Mbona nguo haina athari yoyote ya kucha za mnyama? Akawambia la bal sawalat lakum anfusukum amra, nafsi zenu mlishindwa kuzimiliki nafsi zenu, nafsi zenu zikawapendezea nyinyi kwenye kufanya hili jambo, zikawa ni zenye kuwamiliki, zikawa ni zenye kuwakontroli nyinyi. Fasabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun. Madhara ya nafsi ni madhara mazito sana. Inatakikana nafsi sisi tuwe ni wenye kuicontrol nafsi zetu, ni wenye kuzicontrol nafsi zetu kwenye kumtii nani? Kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipozicontrol nafsi, nafsi zitakukontroli wewe. Na ndiyo maana Nabiullah Yusuf ala nabiyina wa alihi salatu wassalam, baada ya kuwa yuko jela, ni kwa ajili ya matatizo ya nafsi. Zuleikha nafsi yake anashindwa kuihimili nafsi yake, anamtamani Yusuf. Yusufu anapojizuia yule Yusufu na Zuleikha, Zuleikha kutokana na maradhi ya nafsi anaamua kwamba huyu lazima aende jela. Siku zinafika, Yusuf anatolewa jela. Yusufu baada ya kutolewa jela, yule mfalme anasema la, hebu nileteeni, kwa sababu taban kisa ni kirefu. Wale vijana baada ya kuota akawashereheshea zile ndoto zao, mmoja akaenda akaadhibiwa kwa kuliwa na ndege, akadonolewa na ndege paka, na mwingine akawa ni mtumishi wa mfalme yule alosema kwamba asiru khamra, mimi naona kwamba ninakamua tembo, akawa yeye ni mtumishi wa mfalme. Baada ya kwamba kutokea lile tukio, Nabiullah Yusuf kufasiri ile ndoto, umeona yule mfalme anasema nileteeni, anawaambiaje? Utuni bihi, nileteeni huyu Yusuf. Sawa. Yule kijana anaenda kwa Nabiullah Yusuf, anamwambia mfalme anakuhitajia. Yusuf anaambia la, anaambia nenda kamwambie huyo mfalme, fasaluhu ma balu niswati llati Qatta'na aydiyahunna. La ilaha illa Allah. Angalia, ni pana maana mazito sana hapa. Yusufu hakuwa na papara ya kwamba yes, sasa hivi ndio mimi. Yusufu anasema nenda kamuulize. Kuna wale wanawake waliokatakata mikono yao, hebu muulize ni kwa sababu gani? Kamuulize huyo mfalme, nenda kamuulize. Mfalme anawaita wale wanawake, anawaambia ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsihi. Zuleikha baada ya kupata habari anasema ala hashhasa alhaq, haki sasa imeshadhihiri hapa, sasa nimeshaumbuka. Anasemaje? Taban, katika baadhi ya mufassirin haya maneno ni ya Zuleikha, pamoja na kuwa baadhi ya mufassirin wanasema ni maneno ya Yusufu. Sisi tutaenda na hawa wanaosema maneno ya Zuleikha. Anasemaje? Wama ubarri'u nafsi. Zuleikha anasema sasa mimi nafsi yangu sitaki kuitakasha, siitakashi. Kwa sababu gani? Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inaamrisha mambo maovu. Wengine wanasema haya maneno aliyasema Nabiullah Yusuf, lakini wengine wanasema ni Zuleikha. Sasa jambo limeshakuwa zito, Zuleikha sasa anasema hapana bwana, haki sasa ishadhihiri, haki imeshadhihiri. Ana rawatuhu an nafsihi, mimi ndiyo niliyemkusudia huyu mtu. Wa innahu lamina sadiqin, Yusuf ni mwenye kusema ukweli. Nafsi yangu nilishindwa kuimiliki, nikawa ni mwenye kumtamani nani? Ni mwenye kumtamani Yusuf alayhi salam. Angalia madhara ya nafsi yalivyokuwa yanampelekea Zuleikha. Unaposhindwa kuikontrol nafsi yako, nafsi inakuja inakukontroli wewe. Unaposhindwa kuihimili nafsi yako, nafsi inakuja inakuhimili wewe. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, madhara ya nafsi ni mazito sana. Madhara ya nafsi ni mazito pindi tu kama utakuwa hauja ikontroli nafsi yako. Na hii nafsi siku ya Kiyama utakapokuwa unailea kumsahau Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu anaisahaulisha nafsi yako na yeye. Ndio pale unakuta kuna baadhi ya watu hawaelewi kitu katika Mwenyezi Mungu, ni mafiraun bal afhash min Firaun, ni waovu zaidi kumshinda hata huyo Firaun. Kwa sababu gani? Wamemsahau Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akazisahaulisha nafsi zao na yeye. Katika Suratul Hashr aya ya 18 Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltandhur nafsun ma qaddamat lighad. La ilaha illa Allah. Anawaambia kwanza kwamba enyi ambao wameamini kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu. Mkishamuogopa Mwenyezi Mungu, nafsi iangalie ni kitu gani ambacho imekitanguliza kwa ajili ya kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya siku ya Kiyama. Nafsi inatakikana ijitathmini, imetengeneza jambo gani, imetanguliza jambo gani kwa ajili ya siku ya Kiyama. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Anaendelea katika aya 19 anasema wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusuhum, msiwe kama wale ambao walimsahau Mwenyezi Mungu wakawa hawamtii Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu nafsi zao akazisahaulisha na yeye. Ulaika humul fasiqun, wao ndio mafasiki, wamepata hasara. Kwa sababu gani? Hawakuzilea nafsi zao kwenye kumtii Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu nafsi zao akazisahaulisha na yeye. Ni pale kwamba mwanadamu anajikuta kila siku anamwasi Mwenyezi Mungu, hakumbuki hata kutubia, hakumbuki hata kuleta istighfari, hakumbuki hata kufanya jambo jema. Kwa sababu gani? Yeye alishamsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye akaisahaulisha nafsi yake na yeye. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wale ambao ni wenye kuzilea nafsi zetu kwenye kumtii yeye, na vile vile tusiwe ni wenye kumsahau yeye Subhanahu wa Ta'ala, ili tusije tukaingia katika wale ambao Mwenyezi Mungu amezisahaulisha nafsi zao na yeye Subhanahu.
Subhanahu wa Ta'ala. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.